Sasa Elon Musk say Trump plan will soon end Ukraine war. Hii taarifa imeandikwa na Al Maidan. Taarifa hii imetolewa na Elon Musk. Unajua Musk sasa hivi amekuwa ni chawa wa Trump yule kweli kweli. Alitoa dola milioni 118 kwenye kampeni za Trump. Wakati huo anazitoa watu wakasema, "Oh, mbona anatumia hela hivi?" Unajua ametumia fedha nyingi kuzidi AIPAC. AIPAC ambaye ndio lobby kubwa. Yaani AIPAC ambaye ndio lobby kubwa ya Marekani ya Kiyahudi ambayo inawanunua wanasiasa na inawamaliza wanasiasa na inawapeleka wanasiasa kwa mrengo wao. Ilikuwa imetenga dola milioni 100 katika uchaguzi mzima wa Marekani. Lakini Elon Musk ametumia dola milioni 118 kwa chama kimoja tu cha Republican, wakati lobby kubwa ya AIPAC imetumia dola milioni 100 kwa vyama vyote kwa uchaguzi mzima. Kwa hiyo hili linatakiwa ligonge kwenye kichwa chako kuwa kuna siku zijazo Marekani itawekwa mfukoni na tajiri mmoja, kwa sababu maseneta au wabunge wa Marekani wengi wao ni lobby, yani wengi wao wamenunuliwa, wengi wao wamewekwa pale kwa sababu wamelipiwa na mashirika yale ya Kiyahudi, tunakufanyia kampeni, sisi tunafanya nini ili uwe. Sasa hiyo ndio imekuwa hivyo. Sasa kama hiyo imekuwa hivyo, tayari mtu mmoja ametumia zaidi ya fedha iliyotumika na AIPAC. Sasa kuna nini ambacho kinaweza kutokea kwa Marekani? Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia Marekani baadaye ikaja ikawekwa mfukoni na tajiri mmoja tu kuhusu hilo. Sasa kuhusu usitishaji wa vita kinachoendelea kule, Musk anasema kuwa tayari kutakuwa na makubaliano. Hii taarifa imeandikwa kuwa ngoja nikusomee, inasema the tech tycoon Elon Musk is, ngoja nikwambie kwa Kiswahili. Tajiri wa teknolojia Elon Musk alisema kuwa umwagaji damu nchini Ukraine utaisha hivi karibuni, akionyesha pendekezo la mpango wa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Timu ya Trump ilipendekeza kusitishwa kwa vita kuanzia eneo lisilo la jeshi, yani wanataka waweke eneo lisilo na jeshi kwenye mstari wa mbele na kuipa Ukraine silaha mpya kulingana na Kiev, yani kulingana kuwa Ukraine atapewa silaha ikiwa atakubali kutojiunga na NATO kwa takriban kwa miaka 20. Taarifa hii iko kwenye jarida la Wall Street Journal, iliripotiwa Novemba 6. Hiyo anasema. Sasa anasema hivi, haya yanajiri huku kukiwa na ripoti kwamba Musk alishiriki katika wito kati ya rais mteule wa Donald Trump na rais wa Ukraine siku moja baada ya uchaguzi wa rais, kulingana na chanzo kinachofahamu swala. Yaani hii inazungumza kuwa Musk alikuwepo kwenye mazungumzo ya simu ya wakati Zelensky amempigia Trump wanazungumza. Na katika yale mazungumzo Trump alikuwa na Musk kule Mar-a-Lago, Florida. Wakati Zelensky alipopiga simu kumpongeza. Mazungumzo yalielezwa na mtu aliyearifiwa juu ya simu hiyo yalikuwa mazuri na ya kupendeza. Trump alitoa wito kwa spika na Zelensky alitoa shukurani kwa Musk kwa kutoa mawasiliano ya Starlink kwa Ukraine wakati wa vita vinavyoendelea na Urusi. Simu hiyo ilidumu kwa takriban dakika 7. Hii CNN iliripoti pia. Sasa hii taarifa unaona inasema kuwa alipigia hii simu wakazungumza. Ngoja nikupe taarifa ya pili ndio uone kuwa taarifa zinachanganya. Taarifa ya pili imeandikwa na RT, Russia Today. Russia Today inasema wakuu wa baadhi ya nchi za wanachama wa Umoja wa Ulaya wanajaribu kumshawishi rais mteule wa Marekani Donald Trump kuendelea kufadhili juhudi za vita za Ukraine dhidi ya Urusi. Gazeti la Wall Street Journal liliripoti. Trump alimshinda Kamala Harris katika uchaguzi. Sasa kwenye hii taarifa na kutafutia sehemu moja, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaoshiriki katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya kule Hungary wiki hii wameonekana kugawanyika kuhusu Ukraine. Kulingana na gazeti hilo la Wall Street Journal, katika chakula cha jioni siku ya Alhamis katika bunge la Budapest, viongozi kutoka mataifa ya Baltic na Scandinavia walihimiza umoja huo kuongeza uungaji mkono wao kwa Kiev ikiwa Washington itaamua kujiondoa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni walionekana kutokuwa na shauku, yani wanaonekana kuwa hawahitaji ile vita. Yani tujiweke pembeni. Viongozi wa EU wanahofia Trump atawafanya walipe zaidi kwa Ukraine. Hilo ndio kwa wao ni wabahili, hawataki kulipa. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, mwenyeji wa mkutano huo, amemtaka Trump kufanya mazungumzo ya kusitisha mapigano nchini Ukraine haraka iwezekanavyo. Waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico amesema anaunga mkono hilo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya chakula cha jioni, rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel aliwaambia waandishi wa habari kwamba umoja huo umejaribu kumshawishi Trump kwamba udhaifu wa Urusi kungetuma ishara mbaya kwa Uchina na ulimwengu wote. Yaani kuwa Udhaifu wa, yani kama Ulaya ikiamua kuwa laini kwa Urusi, basi itakuwa na matatizo makubwa, yani kuwa watakuwa wamejishusha. Siku ya Alhamis Macron aliwaambia mkutano huo kwamba maslahi yetu ni kwamba Urusi haishindi vita hii. Macron huyo licha ya kuwa ameonekana kama haungi mkono, lakini kuwa hataki Urusi ashinde vita hii. Unajua kwa sababu gani Macron anaongea hili? Vita ya Macron na Urusi si tu kwa iko kwenye uwanja wa Ukraine, iko kwenye uwanja wa Afrika Magharibi. Sehemu ambazo Ufaransa aliondoka kule magharibi mwa Afrika ni sehemu zilizozibwa na Urusi. Kwa hiyo kuna vita ya nje ya mechi, yani kuna vita nje ya vita. Yani vita unayoiona ya Ukraine na Ufaransa, ya Ukraine na Urusi, nje yake kuna vita kati ya Ufaransa na Urusi. Kwa sababu ya Urusi kuchukua maslahi ya Ufaransa huku Afrika, kuanzia kule Jamhuri ya Afrika Kati, Mali, Burkina Faso, Niger na nchi zingine ambazo Ufaransa alikuwa anachota. Hivi sasa karibu nchi zote zimeelekea upande wa Urusi. Kwa hiyo ndio maana unaona kuwa Macron analizungumza hili kuwa Urusi hatakiwi kushinda, kwa sababu hiyo inamaanisha kuwa kutakuwa na nguvu ya kibeberu iliyopangwa kwenye mipaka yetu. Yaani akishinda itakuwa hivyo. Waziri Mkuu wa Ufini pale Finland, Petteri Orpo alisema mkutano huo unahitaji kutoa ujumbe wazi kwa Trump kwamba tunaunga mkono Ukraine kwa muda mrefu na kadri inavyohitajika. Tena huyo ana mpaka wa kilomita 1300 na Urusi. Sasa yeye sijui kwa nini, manake Urusi alisema hatukuwa na uadui na Ufini na tumeunganishwa kwa reli za uhakika na tuna ushirikiano mkubwa, sijui kwa nini wao wanatuona kama maadui. Kiongozi sasa hii hapa anaenda kukanusha taarifa ile ya Elon Musk kuwa aliwasikia kwenye simu wanazungumza. Kiongozi wa Ukraine Zelensky aliuambia mkutano wa kilele wa EPC kwamba bado hajui mipango ya Trump, lakini kwamba Kiev inapaswa kuamua nini kinapaswa kisichopaswa kwenye ajenda ya kumaliza vita hii. Swala la kumaliza vita ni moja ambalo unalitoa wewe Trump, maoni yangu nataka nimalize hivi na hivi. Swala la pili na Ukraine wao wanakubali. Ukisikia mazungumzo Zelensky anasema kuwa Ukraine ndio inaamua nini cha nini cha kufanya, kuwa tunakubali hatukubali. Kwa sababu ukirudi Biden alitaka kumaliza vita ya Netanyahu, Netanyahu aligoma, kwa hiyo hakuwa na kitu cha kutumia. Yaani kuwa wewe unaamua hiki na mwenzako anaamua hiki. Sasa ndio hilo anasema kuwa kuamua nini kinapaswa kisichopaswa ni ajenda ya kumaliza vita ya hivi. Hilo linadai kuwa ni la kwetu. Pia Zelensky sasa alidai EU takriban naombeni zile dola bilioni 300 katika mali ya Urusi iliyofriziwa kule, iliyotaifishwa, ikiwa Marekani itakatisha. Akadai zile pesa apewe ikiwa Marekani itakatisha usaidizi wake. Sasa hili ndio nilikuwa nalizungumza kwa pande zote mbili kuwa Ulaya inapasuka muda si mrefu, na Ulaya si tu kuwa inapasuliwa na Marekani au na Trump kwa upande mmoja, lakini wanaenda kupasuana wao kwa wao, kwa sababu mpasuko ambao ulikuwa na ufa mdogo sana, kwa sababu aliyekuwa mpinzani wa vita hii kuanzia mwanzo alikuwa ni Hungary tu kwa muda mrefu. Hungary ni katika nchi ambazo washirika wa EU na NATO ambao waligoma kwanza kuweka vikwazo. Yaani vikwazo yeye aligoma, akasema siwezi kuweka vikwazo kwa sababu sisi utegemezi wetu wa mafuta ni wa hali ya juu. Sisi ni sharti tukizuia uingizaji wa mafuta kutoka au kuzuia gesi kutoka Urusi, nchi itasimama. Kwa hiyo walichompa wakati huo wakampa favor, wakamwambia sawa, sisi tunakuachia wewe endelea kununua. Na ndio Hungary akaanza kununua mafuta kwa kutumia fedha ya Urusi, rabo. Lakini Hungary akapewa sharti kuwa asikwamishe kukua kwa NATO. Wakati huo unakumbuka nchi mbili zilikuwa zimeomba kujiunga na NATO, ilikuwa ni Finland na Sweden. Kwa hiyo Hungary akaambiwa kuwa tutakuruhusu kwa sababu wewe hufanyi vikwazo kwa Urusi, uendelee kuchukua chochote unachotaka kutoka kwa Urusi na ubaki vile vile, lakini usiweke kikwazo cha kura yoyote ya turufu kwenye maamuzi ya NATO, kwa sababu NATO walivyokuwa mwanachama yoyote ana kura ya turufu. Yani mwanachama yoyote akigoma kwa nchi yoyote kuingia, haingii. Unaona kuwa Finland iliachwa ikaingia, lakini Sweden ilichelewa kwa sababu North Macedonia walikuwa wamezuia, alafu na Uturuki alikuwa amezuia. Lakini Macedonia pia walikuja wakajiondoa, ikabaki Uturuki ameishikilia kura ya turufu mpaka alichopewa alipotaka ndio akaachia. Sasa Hungary aliambiwa kuwa wewe hutotumia kura yako ya turufu kutukwamisha tunavyokwenda, yani usituchome kisu mgongoni. Kwa hiyo ndio kilichotokea kwa Hungary kutoka. Sasa Ulaya ilikuwa na tobo dogo la Hungary, lakini sasa tunazungumza kuwa upinzani ni mkubwa, na wakati Ulaya wanaanza vita hii ya Urusi na Ukraine, Ulaya karibu Serikali zao nyingi zilikuwa za mrengo wa kushoto au zilikuwa za mrengo wa kati. Lakini tunazungumza miaka miwili mitatu, kumekuwa na mabadiliko makubwa ya Ulaya ya serikali zikienda za mrengo wa kulia. Lakini hata viongozi wakaingia kuanza kuwa, tumeona kina Meloni, huyu waziri mkuu wa Italia, anaonyesha wazi upinzani, na yeye amekuwa mpinzani wa Ulaya dhidi ya Afrika, akizishutumu nchi za Ulaya zinazonyonya Afrika. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaendelea Ulaya, yani kile kitobo cha kilichokuwa kidogo cha Ulaya kinaonekana ni mpasuko mkubwa hivi sasa unaelekea Ulaya. Sasa usaidizi wa Ukraine bado uko njia panda, na hakuna vita ngumu ambayo Trump atakuja kusema anataka kuimaliza kirahisi kama alivyozungumza kisiasa, kama vita ya Urusi na Ukraine. Hatoimaliza kwa njia aliyokuwa imeizungumza.